Na mimi nilikuwa nimeshaona hippo wakiwa wamelala. So mimi nikaangalia saa yangu bado haiko imenifikisha muda wa kurudi. Nikasonga mbele kidogo, bado naangalia na monitor hiyo jamaa mwenzangu kama bado ako ananifuata. So kuangalia yeye akuji.
Na saa hizi hiyo kijana alikuwa kwa training. Na furthermore ako na race, alikuwa supposed kuondoka on Thursday, aenda akakimbia nje. So alikuwa mazoezi yake jioni huko kwa manyasi, kwa sababu saa zingine huko ndio tunaenda kutrain. Ndio hiyo nguo ikamhapamia ikamuuma.
Juu huyo sio wa kwanza, sio wa pili. Hizo hippo zimeua watu sana hapa Nyahururu. Juzi karibu na kwangu nyumbani tulikuwa na maombolezo zingine hapo na mazishi. Kuna mzee neighbor yangu alikuwa ameuawa kitu 2 weeks ago. Kwa hivyo inafaa serikali ifanye kitu kuhusu hizo hippos. Juu inaonekana kama zinataka watu mchana. Inaonekana hiyo ni shida kubwa kati ya hawa wanyama na watu wenye wanakaa surrounding.